Kwenda kutumia ng'ombe. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Na huu ni mwezi wa 9, mwezi wa 10. Jumapili ya tatu ya mwezi wa 10 tutakuwa na pilau dawa. Pilau mwaka juzi tulifanikisha na mwaka huu tutafanikisha. Tutakuwa tuna pilau. Hiyo pilau hiyo bwana, haina kachumbari. Hiyo pilau hii. Na pilau hii nitaingia mwenyewe jikoni, semeni inshallah.
Insha Allah.
Yaani hiyo pilau mwaka juzi nimepata mkapi, wengine walilamba mpaka sana. Ya mwaka huu wallahi nakuapia Qur'an hii hapa. Ukipiga matonge matatu wewe kidumu. Matonge tutaandaa beseni, tutanunua mabeseni zaidi ya 7. Mabeseni zaidi ya pilau dawa Jumapili ya tatu ya mwezi wa 10. Gharama zake zinafahamika. Gharama za pilau dawa inafahamika. Na mwisho wa mwaka tutakutana uwanja mmoja. Tena siku hiyo sitakuwa na mihadhara wala nini. Dua hiyo itaanza saa 5 kamili mpaka alasiri. Tutakuja kuwaelezeni vizuri, sema inshallah.
Insha Allah.
Kwa leo tuko na surprise maalum ya kuweza kukupa. Wewe mkononi kwangu naambia nina kitu. Nataka niwape watu wachache na hawatonisahau. Chipemba aliandalia jiko langu kule, baadaye nitakwambia muweze kunileteni mkaa. Sema inshallah.
Insha Allah.
Tawatafuta watu wa kuweza kupiga bati, kuweza kununua mafeni leo. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Hebu mwambie mwenzako inshallah.
Insha Allah.
Na ukipata bati ya kuingia hapa, kuingia, yani we mzima, we bongo unanitazama, unaingia hapa na kutosha utoshi. Na familia yake na watoto wake na ndugu zake. Tena na mali zake pia, sema amin.
Amin.
Hapa tunataka tufanye jambo la Allah, sema inshallah. Na hapa kituo chetu utaratibu wa kutokusanya sadaka utaendelea mpaka basi. Sadaka yako hiyo hiyo ipo sehemu nyingi sana ya kutoa sadaka. Tumeelewana? Mzee Pengo ana msikiti. Unaweza kwenda msikitini kwako ukanunua umeme. Tumeelewana vizuri? Au ukaenda popote ukafanya khidma ya Allah. Semeni inshallah. Lakini